Na kama jinsi mbunge alivyokwisha kusema, ofisi ya mbunge iliona kwamba kunayo haja ya kumwomba Mheshimiwa MNEC cement katika kila kata, kata 18, mifuko 40 kila kata, na Mheshimiwa MNEC ameridhia. Na sasa nipende kuambia wana CCM wenzangu, tumeshagawa simenti mifuko 40 kwenye kata 5 juzi. Tulianza na kata ya Pamba, tukaenda Igogo, tukaenda Mkuyuni, tukaenda Butimba na tukamalizia na Nyegezi. Leo hii atagawa mifuko 40 kwa kata 8. Tukianza na Luchelele ya kwanza, tutakwenda Mkolani, tutakwenda Buhongwa, tutakwenda Lwanima, tutakwenda Kishiri, tutakwenda Igoma, tutakwenda Mandu na tutamalizia na Mahina. Na kesho tutamalizia kwenye kata 5 za mjini. Hapo vipi? Ndugu MNEC, umepiga pale pale kwenye mshono. Mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, kilio changu kikuu nafikiri mwenyekiti wa kata hii atakuwa anajua. Luchelele kuwa kata ya kimkakati, hatuwezi kuwa tunaendelea kuishi kwenye ofisi za mabati.
Mama Samia oye! Maendeleo oye! Je, niwaulize swali. Luchelele mnapenda maendeleo? Swala ambalo limenileta mimi hapa ni kwa minajili ya kuja kukabidhi mifuko ya simenti. Hii mifuko ya simenti haikushuka tu kutoka mbinguni. Kuna mtu ambaye ameiomba, na ndio maana leo mimi niko hapa. Na si vibaya sana nikimsimamisha mtu ambaye aliniomba. Mbunge, simama bwana. Hongereni sana vijana, hamasa yako vizuri. Ndugu zangu, CCM itajengwa na wana CCM, lakini itajengwa na wenye moyo. Nimeona ndugu zangu hapa wenye viti wa serikali za mitaa wamejitolea. Yaani hiyo imenihamasisha sana, na naamini siku nikija hapa tutaondokana na jengo hili. Jengo hili ni aibu. Mtu akikwambia kwa hii ndio ofisi ya Chama cha Mapinduzi, ni lazima ufikirie mara mbili mbili, lakini tunakokwenda ni kuzuri sana. Mama Samia oye! Mimi kama mfuasi, kama MNEC wa taifa ambao ni msaidizi wa karibu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza amenituma niwape salamu, anawasalimia sana na anawapenda sana. Kama ninavyosema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mara ya pili kufika katika eneo lako. Eneo la kwanza nilikuja na nilikuwa namwakilisha mwenyekiti wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, na katika kata hii alitoa zawadi ambayo ilikuwa ni milioni 10, nafikiri ulikuwepo. Kwa hiyo Mama Samia anawapenda sana, tumpigie makofi, tuinue mikono. Mama Samia oye! Nimemsimamisha mbunge kwa sababu siku nilivyokuja ndio alileta ombi la kuombea kata zake mifuko 40 40 kila kata, na jumla katika kata zake alizonazo ni kata 18 ambazo kwa mahesabu ya haraka haraka yeye mwenyewe ametamka hapa ni mifuko 720. Huyu mbunge anawapenda sana kwa sababu wakati tukiongea alikuwa peke yake na mimi nikawa nimemkubalia, lakini nilikubali pasipo kujua idadi ya mifuko. Mtu akikwambia mifuko 40 unaweza ukaona ni kidogo, lakini ukija ukajumlisha mifuko unapata mifuko 750. Laiti kama angekuwa na roho mbaya hawapendi, angeweza kuwaletea hata mifuko 200. Uongo kweli? Na hiyo mifuko mingine 500 angepeleka nako kujua. Lakini yeye alichoniambia, mimi napokea hiyo mifuko 720, lakini ninaomba twende mguu kwa mguu ukawape mwenyewe.
Mimi nilimwambia bwana, kulingana na majukumu sitaweza kwenda, nikupe wewe mwenyewe uende hapa. Akasema hapana, kwa sababu mwanzo wa kuomba tumepata, lakini tunatakiwa tutoe asante, na asante ni namna ya kuomba tena. Hivyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie huyu mbunge mlionayo, msifanye makosa. Msifanye nini? Anawapenda sana. Kama naamini kuna mambo mengi ambayo ameyaleta ninyi bila kujua. Kwani kuna mtu aliyokuwa ananifahamu mimi, lakini amenifikisha yeye. Kaa ndugu yangu. Sasa bila kupoteza wakati, kwa sababu ahadi ni deni na deni dawa yake ni kulipa. Hivyo nimekuja kuwakabidhi mifuko 40 ya simenti. Nitapenda nimkabidhi mwenyekiti wa kata ya Luchelele, lakini nikwambie hii simenti ni kitu ambacho kinaganda. Nitasikitika sana nikiambiwa ile mifuko uliyopeleka, na mimi nimeshuhudia ofisi ni ya mabati, hiyo mifuko imeganda, leo itaniuma sana. Na naamini hawa waliotoa ahadi watakamilisha ahadi yake. Kwa hiyo ndugu zangu, bila kupoteza wakati, naomba tuinuke nikakukabidhi 40. Kwa hiyo mwenyekiti, ninawakabidhi mifuko 40 ambayo iliombwa na mbunge wenu.